Hili ndo kombe la dunia la kwanza nasikia timu zinalalamikia viwanja vya mazoezi. Sasa Japani na Switzerland kwa sababu tofauti tofauti wamelalamikia viwanja vya mazoezi, ila ukiviangalia kiukweli, hata hizo timu zingine ambazo hazijalalamika rasmi, yani wanalalamikia tu chini chini, viwanja vya mazoezi ni kama havikuandaliwa. Yani kuna viwanja vingine vya mazoezi unaona kabisa hadi lile kapeti lile linaweza kunyanyuliwa hata na mkono, yani mchezaji akitembea unaona kabisa hili kapeti haliko sawa. Lakini pia hata mipira inavyodunda unaona kabisa hii mipira yani kama unajua mpira au unajua viwanja vya mpira, basi unaona kabisa huu uwanja una shida, kwa sababu mpira haudundi inavyotakiwa. Sijui maandalizi yalikuwaje, lakini hii sio hali nzuri. Yani sioni kama inawasaidia sana wachezaji kwenye maandalizi, na inawezekana kwa sehemu kubwa ikawaathiri kwenye performance zao. Sasa mashindano bado hayajaanza, hauwezi ukaweka visingizio kabla, lakini kwenye maandalizi kukiwa kuna shida au kuna namna watu hawawi kwenye hali nzuri wakiwa wanajiandaa, lazima itawaathiri kwa sehemu kubwa. Bado tunasubiri tuone, lakini hatukutegemea wengi, kwa sababu imefanyika kwenye taifa ambalo kiuchumi liko sawa. Yani ingekuwa kwenye nchi zetu hizi wengine tungesema labda hali ya uchumi na nini, lakini wao kiuchumi wako vizuri. Sasa imekuwaje vimeshindikana kuandaliwa viwanja vya mazoezi ambavyo ni vizuri? Kwa sababu timu sio nyingi hivyo, vile viwanja ambavyo vipo basi vingeandaliwa tu viwekewe majani ya mpira kweli na ardhi iwe ina support uchezaji wa mpira basi.